Nawasalimia Wataita Taveta mahali popote walipo, pamoja na ndugu zangu waandishi wa habari. Labda kwa wale ambao hatujafahamikiana, naitwa Anselm Mwadime Chao, kaimu spika wa bunge la Taita Taveta. Na leo jinsi ilivyoeleweka kwamba bunge la Taita Taveta lilikuwa lifanya uchaguzi wa spika kwa kikao cha saa 8:30, lakini hilo halijaweza kufanyika. Ni vizuri tueleze umma kwamba haijaweza kufanyika kwa sababu ya masuala ya kotini. Tulipokea court order, wanaziita conservatory orders, kwamba uchaguzi usitishwe mpaka baada ya siku 30, kwa siku 30. Kwa hivyo, kwa sababu hii pia vile vile ikiwa nyumba ya sheria na nyumba ya serikali, tamko la mahakama lazima tuliheshimu na kusema kwamba tutasubiri, bunge hili litasubiri muda huo ufike, basi ili uchaguzi huo uweze kuitwa tena au vile itakavyo pia elekezwa na mahakama. Sisi tutaenda kufanya kazi kulingana na mahakama itakavyosema, na as law abiding citizens, nobody should expect otherwise. Tutaenda kulingana na maagizo ya mahakama, na kwa sasa hivi vile ilivyoelezwa, tutasubiri ule muda uliopewa na maisha yataendelea kama kawaida. Taratibu za bunge zitaendelea tu kama kawaida, japokuwa sasa hivi bunge liko katika mapumziko. Takaporudi tarehe 11 Februari au iwapo endapo kutahitajika kikao kingine maalum, basi tutakuja tuendelee tu kama kawaida. Lingine ambalo la msingi ningependa kulisahihisha, najua zinaitwa social media, mitandao kule nje inaongea mambo mengi kumhusu Anselm Mwadime Chao. Ni vizuri niweze kuiweka vizuri na bayana. Anselm Mwadime Chao ni mjumbe MCA wa Mwanda Mghange Ward na bado anashikilia nafasi hii ya kaimu spika. Hayo mengine mnayoyasikia kule kwa social media yaacheni huko huko, ni tetesi hizo tu. Wajua Taita Taveta wapo wengine ni wafundi wa sheria na hawajawahi ona mlango wa School of Law. Wapo wengine ni mainjinia lakini hawajawahi jua hata kushikilia kabiro ya kunyosha ukuta. Kwa hivyo hayo yote yaacheni tu huko. Bunge taratibu zake zinaendelea vizuri, watu wa Mwanda Mghange bado huduma yao wanaendelea kupata, kwa hivyo hamna wasiwasi. Kila mtu ana maamuzi yake kibinafsi. Leo aweza taka hili, kesho ukasema silitaki, au kwa sababu moja ama nyingine kaamua wacha nsubiri kwanza. So haikuwa lazima kwamba ukichukua fomu basi lazima uirudishe. Pia yapo matakwa pale ndani ambayo yalikuwa yanahitajika. Yaweza kuwa mojawapo yale matakwa yalinifanya nikaamua siendee nafasi hii, ama pia kuna kitu inaitwa postponing the ambition.
Niko na swali pia.
Ndiyo Mkanyika,
Jana tuliona kuwa ulienda kuaga watu wa Mghange huko, so tulikuwa tunajua ulikuwa hujarudisha makaratasi tena ukaenda kuaga. Iko vipi hapo?
naomba urekebishe, usahihishe. Ni wapi kulitamkwa Anselm ameenda kuaga watu wa Mwanda Mghange? Nafikiri vyombo vipo, watu walikuwa na rekodi pale. Naomba mtafute hizo rekodi mahali kokote kulitamkwa Anselm ameenda kuaga watu wake. Hakuna mtu alienda kuaga. Ni kawaida kwenda kuulizana na watu wako, kuna jambo hili, kuna jambo lile, mwaonaje, mwafikiria vipi? Basi ni mkutano tu kawaida tu kama mwingine tu, lakini mambo ya kuagana basi hatuagani, tupo sana pale.
Na pengine kama kungekuwa na hii court order na hii siku ilikuwa gazetted na nyinyi kama candidates hamkurudisha makaratasi, kwa hivyo tungekuja hapa na kungekuwa kuna uchaguzi.
Ndio.
Si hata leo mmekuja na hakuna uchaguzi bado. Sasa kama hakungekuwa candidate, bado spika angesimama kwa kazi yake tu, kwa nafasi yake vile vile alivyosoma pale taarifa kwamba tulitangaza hakuna aliyerudisha karatasi, basi hivi tutangaza tena.
Sawa.
Ndio hali ndio hiyo jamani.
Sawa.
Lingine kabla sijaondoka, ndio Kimani.
Mheshimiwa, nikuulize, jumba hili la sheria linatatizika vipi shughuli zake wakati tunakuwa na kaimu spika ambaye hatuna substantive speaker kwa muda mrefu, endapo pengine hizi mambo masuala ya koti yakichukua muda, jumba hili shughuli zake zinatatizika vipi?
Sasa hapo utakuwa nipeleka katika kitu inaitwa kuangalia merits za petitions ambazo ziko kule kotini. So utakuwa unanivuruta nianze kujadili hii kesi ambapo si sawa. Naomba tuiache tu hapo. Chochote ambacho kinaingiana tu na chochote ambacho kiko kule kotini, basi sina ruhusa kwa vyovyote vile kuweza kutia mdomo wangu. Ni taarifa tu, order number 2, communication from the chair. Makaratasi hayajarudishwa, hatuna court order, tunaenda kutangaza tena na tutautangaza mpaka ile siku atapatikana. Ndio
Kwa hivyo inamaanisha wewe mmoja wao pengine hukufikisha vigezo vya kuwa spika, ndio maana hukurusha karatasi,
sasa hilo niachie mimi mwenyewe baba.
Na pia hujajibu ile kama bado uko na interest ya kuvie.
azma ya kuendelea na hiyo nafasi.
Si tusubiri siku 30 ziishe. Kwa nini tuandike na mate na wino upo? Muda siku 30, Mungu atupe uzima, ni wiki 4. Tutatangaza, alafu kiti kitatangazwa na watakao, nikisikia nina hamu tena, si nitachukua fomu bwana, ama itakuwa makosa nikichukua tena?
Alafu rudishe hapo, usirudishe.
Labda mheshimiwa, umesema kwamba ulikuwa na mkutano wa pale Mgange jana, umesema ni mashauriano.
Ndio
Labda tueleze ilikuwa ni mashauriano ya aina gani na labda mlikubaliana nini na watu wako pale.
Albert, nasema asante kwa swali lako. Sasa wewe ataka kuwa mwanahabari mzembe, ungekuwa kule Mgange jana ukachukua habari zako mwenyewe, manake yale yaliongelewa pale hayakuwa kwa boardroom, yalikuwa paruanja. Nafikiri itakuwa sawa tukienda namna hiyo.
Lakini sasa huko hapa labda unaweza kutueleza tuelewe kuhusiana na.
So those are normal engagements. I usually engage my electorate several times. Like Januari tarehe 6 nilikuwa tena na baraza kama zile. So mimi ni mara nyingi huwa narudi tukishauriana na watu wangu masuala mengi tu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa tu mojawapo ya zile baraza ambazo nafanya na bado nitafanya zingine. Sasa ukisikia ipo tafadhali njoo.
Pengine niulize swali ya mwisho tu, ya mwisho tu, ya mwisho tu, Bwana Spika.
Asanteni jamani. Thank you very much. Mnyamwezi kwa heshima yako.
Tunajua Speaker ni chairman wa County Assembly Services Board.
Ndio.
Sasa in this case, pengine you are now acting.
Ndio.
So where are we now there?
Naomba nikurudishe kwa sheria inaitwa County Assembly Services Act. Inaelekeza vizuri wanaostahili kuketi kwa County Assembly Services Board, Service Board, na iwapo kuna upungufu kwafanyika nini, lakini kaimu spika haruhusiwi kuketi kwa bodi. Yes. Asante. Thank you very much.
Thank you very much.